Ni afueni sasa, kwani 7 waliopatikana na virusi vya Corona wanaugua pole.
Of the 7, 6 are Kenyans, while the remaining one is a Burundian national. All the 7 are doing well under the observation of the Ministry of Health and Kenyatta National Hospital staff. It is important to note that all these cases have been imported from outside the country and tested. Another 8 cases, all of which have turned out negative and are being processed as we speak to be discharged to go home.
Hata hivyo, serikali inafanya mpango wa kufanya vipimo vya ghafla katika maeneo tofauti nchini siku ya Jumamosi.
We have screened over 600,000 people who have entered our country in all our entry points. We have tested 173 people, out of which 7 are the ones who have turned out positive.
Viongozi wa nyumba kumi wamehimizwa kuwa waangalifu msimu huu, huku wananchi wakihimizwa kufuata sheria ambazo zinawekwa wakati huu kote nchini.
I'm appealing to Kenyans who have been advised to work from home by their respective institutions to do exactly that. This is not a holiday season. It is time to fight a deadly virus. By congregating in entertainment joints, bars and restaurants, we will beat the very purpose for which they were asked to work at home. And we will resort eventually to us taking action against the institutions that people are gathering in.
Kufikia sasa, visa zaidi ya 2600,893 vimethibitishwa kote duniani, idadi ya vifo ikiwa zaidi ya 8,200 na wale waliothibitishwa kupona ikiwa zaidi ya 67,000 kote duniani. Hata hivyo, ni changamoto kwa kila mmoja kuhakikisha anazingatia hatua zilizowekwa kama njia kukabiliana na virusi vya Corona na hata maambukizi yake. Huku baraza la mawaziri leo likiwahimiza Wakenya kufuata sheria zilizowekwa na Wizara ya Afya. Kimani Githuku, K24, saa 1.